Jukumu la kwanza la Wizara ya Fedha ni kubuni sera za uchumi tulivu. Uchumi tulivu kwa maana uchumi ambao una mfumuko wa bei wa chini, unakuwa kwa kiasi ambacho kinazidi labda 6%, 7%, na kwamba hauyumbi. Bajeti ya serikali inakuwa iko sawasawa. Serikali haikopi sana fedha kutoka Benki Kuu. Huo ndio uchumi tulivu, na Wizara ya Fedha ina jukumu kubwa la kufanya hivyo. Jukumu la pili ni kubuni sera za mapato na matumizi ya serikali. Jukumu la tatu ni kusimamia ukusanyaji wa mapato, mapato ya serikali, mapato ya ndani na mapato ya nje, na kupanga matumizi ya serikali kwa niaba ya serikali nzima. Wizara ya Fedha pia ina jukumu la kusimamia uhasibu katika serikali nzima ya Tanzania. Wizara ya Fedha ndio ina jukumu la kuhakikisha kwamba mahesabu ya wizara yanasimamiwa vizuri, kwa sababu tuna idara maalum inaitwa idara ya mhasibu mkuu wa serikali. Ndio kazi yake kubwa hiyo. Wizara ya Fedha ina jukumu la kusimamia shughuli za fedha, hali za fedha za mashirika yote ya umma. Mambo yote yanahusu fedha za mashirika yote ya umma yanasimamiwa na Wizara ya Fedha chini ya idara ya msajili wa hazina. Tunashughulika pia, tuna jukumu pia la kusimamia rasilimali zote za serikali. Kwa mfano majengo, magari, vifaa vyote vya serikali vinatakiwa viwe na kumbukumbu ambazo zinatunzwa na Wizara ya Fedha inahusika na ndio ina jukumu hilo. Ziko kazi nyingine nyingi, kwa mfano tunasimamia madeni ya taifa. Ni jukumu la Wizara ya Fedha kusimamia madeni ya taifa. Na jukumu la Wizara ya Fedha pia kusimamia ushirikiano kati ya Tanzania na nchi wafadhili, nchi wahisani, nchi za nje ambazo zinatupa misaada. Kwa hivyo kwa ujumla kazi za Wizara ya Fedha ni nyingi, ila hizo nilizotaja ni chache na nadhani zinawakilisha majukumu hasa yale ya jumla ya wizara, ambayo kazi yake ni kuangalia mgao wa fedha. Idara ya sera inasimamia ukusanyaji wa mapato, lakini sasa idara ya bajeti inasimamia mgawanyo wa yale mapato kulingana na sera za serikali. Kwa sasa hivi kwa mfano tunatumia mkukuta. Mkukuta unatuelekeza jinsi ya kupanga matumizi, ni sekta zipi ambazo au ni maeneo gani ya uchumi ambayo yanatakiwa yapate fedha nyingi zaidi kutoka serikalini, maeneo gani ambayo yanatakiwa yapatiwe fedha kulingana na zile na umuhimu ambao maeneo haya yanapewa katika mkukuta. Na kwa hivyo hizo ndio kazi ambazo idara ya bajeti inafanya. Na ziko idara nyingine nyingi, kuna idara ya mhakiki mali wa serikali, kuna idara ya mawasiliano na mahusiano bora na wananchi, na ziko idara nyingine nyingi. Lakini pia tuna mashirika ya umma ambayo mengi ambayo yako chini ya Wizara ya Fedha, yako kama 25. Mashirika pamoja na ofisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha. Ziko nje ya wizara lakini ni sehemu ya Wizara ya Fedha, ziko kama 25. Na kwa hivyo kwa ujumla huyo inakupa muundo wa wizara ulivyo. Hapo awali kuanzia mwaka 2002 Novemba, Rais alituteua makatibu wakuu wawili, mimi na mwenzangu Bwana Lyimo. Hii ilikuwa ni tukio la kihistoria kwa sababu haijawahi kutokea wizara moja kuwa na makatibu wakuu wawili. Huwa kunakuwa na katibu mkuu na manaibu makatibu wakuu. Lakini huu ni uamuzi wa rais, kwa hiyo mimi siwezi kusema kwa nini. Ila tulipopokea hilo, tulilipokea kwa moyo mkunjufu na tukafanya kazi kama tulivyotumwa. Nadhani ninavyohisi ni kwa sababu wakati ule haya mageuzi ya uchumi, mageuzi ya usimamizi wa fedha za serikali, mageuzi ya kuboresha namna ya kupata misaada ya nje yalikuwa ni mengi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ilibidi labda kuwe na utaratibu ambao ile kuwe na makatibu wakuu ambao wangeweza wakasaidia katika kipindi kile kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama tulivyokuwa tumelenga. Na sasa katika serikali hii mpya ilivyokuja, ilivyoteua makatibu wakuu, basi wakawa wameniteua mimi na mwenzangu akampeleka wizara nyingine. Kwa hivyo sasa niko peke yangu na ninasaidiwa na naibu makatibu wakuu wawili. Mwanzoni ni kweli kulikuwa na pengo kidogo kwa maana kitu ambacho ulikuwa umezoea, sasa mwenzako mmoja akiondoka, ina maana vitu ambavyo alikuwa anafanya vile lazima uvigawanye sasa kwa watu wengine. Na watu wengine wakati mwingine inakuwa vigumu kuchukua majukumu makubwa zaidi kwa mara moja. Inabidi kuwe na muda wa kupata uzoefu Na ili sasa watu wazoee na waweze kujituma, kwa sababu kazi inapoongezeka lazima uwe na moyo wa kujituma ili uweze kuimudu. Sasa hivi nafurahi kusema kwamba tuko sasa kwenye hali ambayo kila majukumu yote yale ambayo alikuwa anafanya mwenzangu sasa yana penyewe, yameshafika mahali ambapo yanaweza akashughulikiwa bila matatizo. Kwa hivyo kwa ujumla hakuna matatizo ambayo yametokea. Swala la wastaafu ni swala gumu, ni kweli. Limezungumzwa na wadau wengi. Sisi wenyewe humu ndani tumelizungumza sana, karibu kila siku tunaongelea swala la wastaafu. Sisi tunaamini kwamba katika huduma zote ambazo tunatoa wizara hii, hili swala la wastaafu ndio limekuwa gumu kwetu kuliko yote, na ni kwa sababu ziko nyingi na tunazitafutia majawabu. Sababu ya kwanza ni ukosefu wa kumbukumbu. Watumishi wengi wa serikali huko nyuma walikuwa hawajali kuhakikisha kwamba kumbukumbu zao zipo kamilifu. Kwa mfano, mtu akihama kutoka wizara moja kwenda nyingine au idara moja kwenda nyingine, asipokumbuka kuchukua kumbukumbu zake zinasambaratika. Inapofika sasa umestaafu, unakuja sasa ili ulipwe mafao yako ya kustaafu kazi, unakuta kwamba zile kumbukumbu hazitoshelezi wewe kulipwa kama unavyostahili kulipwa. Kwa hivyo inachukua muda kuzitafuta. Wengine walikuwa wanafanya kazi vijijini huko kwenye maeneo ya mbali ambako utunzaji wa kumbukumbu ulikuwa sio sahihi. Hilo ni moja. Sisemi kwamba ndio tatizo kubwa kuliko yote, lakini ni tatizo moja. Tatizo la pili ni kwamba huwezi kulipa mtu pension mpaka upate kibali cha mkaguzi, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Kwa hiyo mara nyingi unakuta mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali naye wakati mwingine anagundua vitu ambavyo vinamfanya yeye kama mkaguzi anashindwa kutoa kibali watu walipwe. Na kwa hivyo kama mkaguzi hajatoa kibali huwezi kulipa. Sasa unakuta watu wengine wanahangaika kati ya Wizara ya Fedha na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Tatizo la tatu ni la kwetu wenyewe. Sisi wenyewe wafanyakazi wa sehemu ya pension tumeshagundua kwamba wana matatizo fulani, matatizo ya kiutu, kwamba kuna ile watu kwenye Kiingereza wanasema mindset, kwamba watu ambao wako hawana njia ya kujisaidia, unatakiwa wewe unakuwa na moyo wa kuweza kuwasaidia, hata kuwaelimisha. Sisi huwa tuna tatizo la kuzungumza na wateja na kuwaelimisha ili waelewe. Ndio sababu mwaka huu tumeamua kwa dhati kabisa kwamba tumeanza utaratibu kwanza wa kuelimisha wananchi, hasa wale ambao wanadai pension, kuhusu haki yao na kuhusu matatizo ambayo tunayapata sisi ya kuwahudumia wao, ili watusaidie na tusaidiane wote. Lakini la pili ambalo tunafanya, tumeshazungumza na tunadhani kwamba inawezekana tukawa na kitengo maalum kinachodili na pension, ili tusikiunganishe na idara nyingine. Kwa mfano sasa hivi idara ya pensions, kitengo cha pension kiko chini ya idara ya mhasibu mkuu wa serikali. Ana majukumu mengi sana ya kufanya mageuzi katika usimamizi wa fedha za umma. Sasa hii kitengo cha pension kinakuwa kama ni mzigo sana kwa idara ile ambayo ina kazi muhimu sana nyingine za kufanya. Kwa hiyo tunafikiria kutoa kile kitengo kule tukiundie idara. Mchango wa wahisani katika uchumi wa Tanzania ni mkubwa. Ni mkubwa kwa maana kwamba miaka mingi sana toka uhuru tumekuwa na wahisani wanatusaidia kujenga mashule, kujenga zahanati, kujenga vituo vya afya, kujenga barabara, miradi ya maji na mengine mengi. Lakini katika kipindi hiki cha miaka mitano sita iliyopita tumeweza kuwashawishi wahisani sio tu sasa kutoa pesa kwa kupitia miradi ambako nao wanasimamia utekelezaji, lakini sasa sehemu kubwa ya misaada yao wanaingiza kwenye bajeti ya serikali. Inakuja fedha taslimu inaingia kwenye akaunti ya serikali kule Benki Kuu, alafu serikali inazitumia. Kwa hivyo wale sasa wafadhili wahisani wengi wanaanza kukubali kwamba sasa fedha yao inaingia kwenye mfuko mmoja. Hawaulizi tena kwamba sasa ile pesa yangu mimi imekwenda kugharamia kitu gani. Na huo ni umuhimu mkubwa sana ambao tunaweka kwa sababu unatusaidia, unatuwezesha sisi tuwe na mamlaka ya matumizi ya zile pesa kwa sababu tunazichanganya na za kwetu. Umuhimu wake ni mkubwa kwa sababu kwa mfano mwaka huu of course mchango wao kwenye bajeti ukilinganisha na mapato yetu wenyewe umeshuka kidogo, ni 39, ni asilimia 39. Mwaka jana ilikuwa kama 41, mwaka juzi ilikuwa 47. Kwa hivyo inashuka. Kwa upande mmoja tunafurahi, lakini kwa upande mwingine Tunasema kwamba kama misaada ya wahisani ikishuka, basi mapato yetu ya ndani yanapanda, na ndivyo ilivyo, na ndivyo inavyokuwa sasa hivi. Lakini kwa ujumla misaada ya wahisani imekuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu imetusaidia sana. Kama hizi sasa, you can imagine kama tusingekuwa na hiyo misaada, mambo ambayo serikali imefanya labda tusingeweza kufanya kwa kiwango hicho, tungefanya kwa kiwango kidogo zaidi. Kupata ile kasi ya maendeleo, kasi ya kukua kwa uchumi, pengine isingekuwa, tusingefanikiwa kupata hayo ambayo tumepata kama tusingekuwa na wahisani. Kwa misaada ni mizuri, inasaidia, lakini rai yetu ni kwamba, na tunasema kila siku sisi wenyewe, sasa lazima tujifunze kwamba kila dola tunayopata kutoka nje tuitumie vizuri zaidi, ili iweze kutusaidia kesho, tusiombe tena, tuzalishe ili tuweze kujenga uwezo wetu wa kuweza kutumia pesa ambazo tunakusanya wenyewe kuliko kuendelea kutegemea misaada ya nje. Lakini kwa muda kidogo ujao tutakuwa tunaendelea kupata misaada na tunadhani itatusaidia mradi tu tunaiwekeza kwenye maeneo ambayo yanatusaidia sisi kuondokana na dhana ile ya utegemezi. Mikopo tunakopa kutoka kwenye mashirika tu. Wahisani, nchi wahisani hawatukopeshi tena, wanatupa pesa za bure, wanaita misaada, grant. Ni pesa, ni misaada ambayo wanatupa, hatuna haja ya kulipa. Nchi zote hizi za nchi moja moja, nchi marafiki. Lakini mashirika kama Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika na mifuko mingi mingi huko Uarabuni huko kuna mifuko ya Badea, kuna Abu Dhabi Fund, kuna Saudia Fund, kuna OPEC Fund, kuna Kuwait Fund. Hizo zote hizo tunakopa. Lakini tunakopa kwa masharti nafuu. Masharti nafuu maana yake, kwa mfano Benki ya Dunia, ukikopa Benki ya Dunia kwa sisi nchi maskini, ule mkopo unalipa katika kipindi cha miaka 40. Alafu unapata pia unalipa katika kipindi cha miaka 40 na unaanza kulipa miaka 10 baada ya kupata mkopo. Alafu riba ni chini ya 1%, labda 0.75 ndio tunalipa. Kwa hiyo huo ni mkopo ambao tunaita ni mkopo wa masharti nafuu. Benki ya Maendeleo ya Afrika ni hivyo hivyo. Hizo fund nyingine zina utaratibu wake, lakini kwa ujumla ni mikopo ya nafuu, ya masharti nafuu. Utaratibu wa kulipa upo. Kwanza tuna sheria. Kuna sheria ya mikopo, misaada na dhamana. Inaitwa Loans Guarantees and Grants Act, ambayo inatuelekeza jinsi ya kusimamia madeni ya nje na ya ndani. Lakini pia tuna mkakati ambao tunaita mkakati wa usimamizi wa madeni ya taifa, unaitwa National Debt Strategy, ambao tunatumia hiyo kuhakikisha kwamba kila tunapokopa, kwanza tunajua zile pesa tunazokopa zinakwenda wapi, zitazalisha nini na tutawezaje kuzilipa zile pesa. Kwa hivyo kila mwaka tunatenga fedha za kulipa madeni, na hiyo inatokana na ule mpango ambao tunao chini ya mkakati ule wa usimamizi wa madeni. Kwa hiyo kwa maana ya, na sasa kwa sababu tumefutiwa madeni mengi sana yale makubwa, hatuna shida tena ya kulipa madeni ya nje. Na tunadhani watu wanauliza kwa nini mnaendelea kukopa wakati mnafutiwa madeni? Maelezo ni kwamba sisi bado ni nchi maskini sana. Bado tunahitaji kuwekeza kwa wingi kwenye miundombinu, miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli, miundombinu ya umeme, miundombinu ya viwanja vya ndege, kuna miundombinu ya baharini, usafiri wa baharini. Kote huko tunahitaji kuwekeza. Tunahitaji kuwekeza sana kwenye kilimo. Hatuna umwagiliaji, hatuna mambo mengi ambayo hayafanyiki kwa sasa hivi, ni kwa sababu hatuna uwezo wa kutosha. Sasa tukisema tutategemea mapato yetu wenyewe kuweza kupata pesa za kulipa mishahara, kusomesha watoto, kutibu watu na hapo hapo kuwekeza kwenye miundombinu, tutakuwa tunajidanganya, kwa sababu uwezo, lazima tukubali kwamba sisi ni maskini, uwezo hatuna. Tukisema tutaendelea kutumia wahisani tu inakuwa pia ni vigumu, kwa sababu nao wana vikomo. Hawawezi kukupa tu pesa hivi, wana vikomo. Maana wahisani, chukua hata nchi moja Sweden, hawasaidii Tanzania tu, wanasaidia nchi maskini ulimwenguni kote. Hivyo hivyo Uingereza, Uholanzi, Switzerland, hivyo hivyo. Kwa hivyo njia nzuri ya kupata fedha za kuwekeza ni kukopa. Na bahati nzuri kwa sababu tuna mashirika ambayo yanatukopesha kwa masharti nafuu, tunadhani kwamba ni wakati mwafaka tunaendelea kukopa sasa, kwa sababu uwezo wetu wa kulipa madeni ni mkubwa. Lakini la muhimu sana sana tuwekeze kule ambako kutatupa matokeo yanayotuwezesha baadaye sasa tusiendelee tena kutaka kukopa.
Tuweze kuzalisha wenyewe na kukusanya mapato yetu wenyewe ya ndani, ambayo sasa yatatuwezesha kuweza kutumia kuwa na matumizi ambayo yanatokana na mapato yetu wenyewe ya ndani, na tunapunguza kwa muda, tunapunguza utegemezi kutoka kwa wahisani, na hapo hapo tunapunguza kukopa kutoka nje. Kama wizara nyingine za serikali, sisi tuko hapa kutoa huduma kwa wananchi wa Tanzania kwa kupitia miundo mbalimbali ambayo imewekwa na serikali. Na sisi tungependa kwamba tuwe, tunaita kwa Kiingereza the best. Tunataka tuwe bora kuliko watu wote katika serikali kwa maana ya huduma nzuri. Kwanza kutoa huduma nzuri zile kutokana na zile kazi zetu ambazo tunatakiwa kufanya, tufanye vizuri zaidi. Lakini la muhimu hasa, kwa sababu tunazungumza na wananchi, hasa ni kuboresha huduma zetu kwa wananchi. Tulizungumzia swala la pension, hilo kwetu linatuumiza kwa sababu wananchi wengi wanapata shida kwa sababu ya pension. Na nataka kuhakikishia kwamba tunalivalia njuga, na nadhani katika kipindi si kirefu, na hata kwenye bunge lililopita waziri mkuu alituagiza pia, alitoa maagizo rasmi ni vitu gani tunatakiwa tufanye ili tukirudi tena bungeni yale maswali yanaulizwa kule mengi yawe yamepungua kuhusu pension. Na sisi tunasema tumelivalia njuga. Tunaomba wananchi pia wawe wanatusaidia kutueleza kule ambako tunakosea, watuambie, wala wasiogope kutukosoa, kwa sababu sisi ni watu wa umma, tuko hapa kuhudumia umma. Kwa hivyo kukosolewa ni jambo muhimu, kwa sababu linakuwezesha kujua kumbe kuna maeneo ambayo unadhani unafanya vizuri, kumbe hufanyi vizuri. Na kwa hivyo wakitueleza kule ambako tunafanya makosa, wakiona kwa mfano watu wamekuja hapa wizarani wananyimwa kuonana na watu au hawapewi maneno ambayo ni ya kuwaelewesha, ila ni ya kuwakatisha tamaa, wasiogope kusema. Wakishindwa kuniona, kuna na manaibu wawili, kuna viongozi, kuna wakuu wa idara. Na ningependa sana kama mtu anaweza kuja akaniambia nimekwenda kwa fulani amefanya hivi na hivi na hivi na hivi, itatusaidia sana sisi kuweza kuboresha huduma yetu kwa umma. Kwa hivyo huo ndio wito wangu na nashukuru.